Tarehe 31 mwezi wa 10 kila mwaka Marekani na nchi zingine duniani wanasherehekea Halloween Day. Sasa kama ukiwa umepita kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na picha mbalimbali ambazo zinaonyesha watu wakiwa wamevaa vitu vya kutisha. Wengine wamevaa kama vinyago, lakini kuna wengine ambao wamevaa kama wasanii, lakini wamevaa katika njia fulani hivi ya kuentertain ama kuburudisha. Sasa nimepiga story na Prince Harry ambaye huyu ni Mtanzania anayeishi Washington DC Marekani, na hapa anatuelewesha kwa kifupi kuhusiana na nini maana ya Halloween Day na ni kipi ambacho huwa kinafanyika, kwa sababu inawezekana ukawa umekutana na hizi picha na unashuhudia matukio haya kila mwaka, lakini hufahamu ni nini maana hasa ya Halloween Day na ni nini ambacho huwa kinafanyika, au vipi? Tumsikilize kwanza Prince Harry.
Yo, crazy bana. Okay, alright. Ni hivi. Halloween ni story ambayo ni kama ni long time ago. Ni kitu kinachoitwa kama ni pagan festival, ni PAGAN, ni festival, ni kama ni kitu ambacho yani kinashirikisha na watu ambao nini, yani kama masuala ya uchawi uchawi fulani, kwa sababu pagan festival ni kama watu ambao walikuwa wanaabudu miungu tofauti tofauti, yani ushirikina fulani, si unajua kama uchawi uchawi fulani wa kizungu, unaona. Kwa hiyo imeenda sasa baadaye ikawa kama ile usiku kanafanyika kama usiku, yani watu waenda nyumba kwa nyumba, yani wanaenda kugonga, yani waenda nyumba kwa nyumba ni kusherekea, yani kama yani wanagonga kama upo nyumbani kwako, wanakuja nyumbani kwako, wanakudeni kama una zawadi unawapa, yani ikawa ndio hivyo, ikabadilisha ikawa hivyo. Kwa huku nako ni huku Marekani na nchi zingine ninavyoelewa kwamba wao nao ile kama ni kama tamaduni sasa zinaendelea. Ni kama ukichukua kama vile kama uchawi, yani uwe uchawi wa Afrika afu watu waubadilishe uchawi uwe kama ni kama tradition, kama culture fulani hivi, au kama ni holiday fulani hivi wabadilishe, ndio kitu kama hicho, unaelewa. Kwa hiyo kwa huko nafanya yani anakuwa anaenda ni nyumba door to door, like house to house, unaona. Kama wewe unaishi nyumbani kwako, especially kwamba ni watoto, kwa watoto kwanza, let's say kwa watoto wadogo, yani under let's say kuanzia miaka 14, 15, 13, watoto wa. Kwa hiyo wale sasa, yani miaka hiyo ages miaka 13, 14 na kushuka chini, wanakuwa usiku, yani usiku wa Halloween ambayo ile siku yenyewe ile wanakuwa wanatembea ni nyumba tofauti, kama let's say mtaani, anakuwa anaenda kila nyumba na kila nyumba unapoenda wewe labda unavyoishi kwenye nyumba unakuwa unaweka labda candies. Candies ni si unajua ni kama pipi, chocolate, yani vitu vitamu vitamu vya watoto. Unaona, kwa mtu unakuwa umenunua labda kama ushanunua dukani umeweka ndani. Kwa hiyo mtu akija, watoto akija wanakuja na gonga. Sometimes mpaka watu wakubwa, watu wazima wanakuja, lakini mara nyingi wanakuwa mtu mzima anakuja, lakini anakuwa na mtoto wake saa nyingine, na mtoto mdogo. Unaona, yani ndio hivyo. Kwa hiyo anakuwa anakuja na gonga nyumbani kwako, kama unazo candies, unazo hizo candies, kama ni candies ni hizo pipi, sijui Big G, sijui nini chocolate zile, kama unazo unafungua mlango unakuwa unawapa wale watoto. Kwa hiyo inafanyika ni usiku yani. Alafu watoto wanavaa mavazi ndo kama ile, mwingine anaweza kuvaa mavazi kama ile, kama ya nani, let's say labda clown hivi, unaona. Au mwingine watoto wanapenda kuvaa nani, the Batman au Superman, unaona, au character yote, au mwingine Bruce Lee, unaona. Sasa zamani ilikuwa wanavaa ni kama walikuwa wanavaa kama ile kiuchawi uchawi, kuchatisha, yani kiwichi wichi fulani hivi, ndio ilikuwa zamani. Lakini sasa ile wazungu wameibadilisha ikawa kama nini, kama entertain people. Kwa hiyo from kuvaa kama kiwichi sasa wanakuwa wanachanganya, unaweza kuvaa kama labda msanii fulani ambao unamkubali, labda artist fulani. Kama huku unakuta mtu anavaa kama labda kama mtu anavaa kama Bruce Lee, au mtu anavaa kama Bob Marley anatembea, au mwingine anaweza kuvaa kama P Diddy, labda kapiga macheni fake nini madi ile kafanana, afu ana act kama, yani anakuwa ana act vile vile the whole night, yani unajua. Kwa hiyo watoto wadogo mara nyingi wanakuwa wanavaa labda cartoons, labda au makatuni wanawapenda, labda unakuta labda mtu anampenda labda nani, Tom and Jerry, unajua the Bart Simpson. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, ni kuona kuwa watoto wanavaa zile costumes za wale watu ambao cartoon ambazo wanazipenda, ndio wanaenda nyumba kwa nyumba, wanapata candies, watoto wanafurahi. Ni kama kiji holiday fulani hivi, lakini watu still of course watu bado wanaenda makazini, ila inakuwa inafanyika usiku peke yake, unaona. Kwa hiyo ndio unajipata kwamba ile kitu ilikuwa ni kama watu walikuwa ni kama hali fulani kama ya kiuchawi uchawi, ushirikina fulani hivi. Kwa hiyo ikabadilishwa ikawa kama ni kama Ni holiday, kama ni watu wana celebrate. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya kama ni entertain people, unajua eh? Ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo watu wadogo ndio wanakopo hivyo usiku, wanaenda nyumba kwa nyumba, wanagonga mlango kwa mlango. Kama una candy unafungua mlango, unawapa candies wale pipi nini na nini, tunafurahi, unaondoka. Unaona, na kama huna basi unakanda na aina ya kufungua mlango wako, ndio nakopo hivyo. Kwa watu wazima labda kuanza 18 and up, labda huko wanakuwa kuna parties zinafanyika. Kama mimi juzi juzi kwa kwenye party fulani ambayo ni Halloween party zinafanyika ni every night yani, au sometimes zinakuwa kama Halloween day imeangukia, let's say kama simeangukia Jumaa leo, iliangukia Jumatano, Jumanne au Jumatano, au si katikati ya wiki kama ilivyodondokea mwaka huu. Kwa hiyo zinakuwa parties zinafanyika weekend yani kama siku mbili kabla ya Halloween. Kwa hiyo watu wazima ndio wanakuwa ile wanafanya, au nyingine wanakuwa wanafanya the same night ile Halloween day, sikukuu ya Halloween yenyewe watu wanakuwa wana party yani, mnaona mnakuwa mnaenda kwenye party. Sasa kwenye hizo parties ndio mnavaa, kila mtu anavaa tofauti yani, unaweza kuvaa kama ile old school yani 90s, 80s, you know what I'm saying? Unakuwa yani una mix mambo yani, unaelewa? Kwa hiyo ndio unakuta mwingine anavaa kama LL Cool J, mwingine anavaa kama Jay-Z, inakuwa sasa kama ile kuna nini yani, sasa inakuwa ku entertain more, unajua, so sio ile kiuchawi uchawi zaidi, lakini watu wanaibadilisha kama ile ni kama ku entertain people, you see what I'm saying? Kwa hiyo ndio nakupo hivyo kwa watu wazima ndio wanafanya hivyo mara nyingi. Ndio maana unaona kama hivi ukiangalia Instagram utakuta mastaa wengi, ukavaa kama huyu, mwingine kavaa kama Joker, mwingine kavaa kama Superman, mwingine kavaa kama nani, mwingine kavaa kama cartoon gani. So yani ile wana mix mix mambo tofauti yani. Yani unavaa character yule ambaye unampenda. Unaona kama Bongo hapo mtu watoto wanavaa kama msanii fulani labda mkubwa Alikiba, sijui anavyovaa au anacheza kama vile unaona, things like that ndio inavyokuwa. Kwa hiyo hiyo ndo Halloween kwa huku yani. Ni siku ambayo watu wengi watu wanafanya kazi kama kawaida, ila ni siku ambayo ni siku kama ni kama holiday ambayo ile everybody yani watu especially kwa watoto yani lazima ni mtoto wako ni watoto wanakuwa wapo very very attached na hivi vitu yani. Kwa hiyo Halloween ataka umvalishe vi costume vyao vile, umemtoa umemnunulia candies, unajua, na watu wazima ndio hivyo, usiku they go parties, unajua, shit like that. So yeah man, kwa hivyo ndo sijui nimeelezea kwa kina zaidi. Kwa hiyo ndo hivyo ni Bob yani, au sio? Alright man.
Alright, huyo ni Prince Harry akizungumza kutokea Washington DC, Marekani. Big shout out to you my G. Na nafahamu tena ni miongoni mwa washikaji wangu wa karibu sana. So at least umeweza kuelewa kile ambacho kinaweza kufanyika ama huwa kinafanyika kwenye Halloween Day. By the way, kama ulikuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa naangalia mpaka mastaa wengi sana unaona wamepost picha tofauti tofauti, na kuna mpaka wengine wanashindanishwa kuonekana like yo, nani alitisha kwenye Halloween Day, nani alipendeza zaidi. Na kupendeza huko sio kwamba anavaa vizuri basi aonekane sijui oh, smart na vitu vingine kama hivyo. No, kuna wale ambao wamevaa picha ya kutisha sana. Kuna picha moja ambayo sitaweza kuiweka hapa, ina trend sana sasa hivi social media, na nimeona kwenye baadhi ya page kubwa sana wameweza kuiweka hii picha kama ndo huyu mwanadada alitisha ama alivaa vizuri kwenye Halloween Day. Amevaa, yani ukimwangalia kweli anatishia sana. Kama yuko utupu hivi, lakini ni mavazi, alafu kama ametobolewa tobolewa mwili. Kwa hiyo ni mambo fulani hivi ambayo yanatishia sana sana. Na kama ambavyo umemsikia Prince Harry akiwa anaelezea hapo, ni kama tamaduni fulani hivi za uchawi uchawi, na kweli wanavyovaa ni kama wafu, yani waliokufa wakafufuka, unaelewa, mizimu mizimu ile na vitu vingine kama hivyo. Na wanasema kwamba dunia ina vitu vyake na mambo yanakuwa ni mengi, alafu muda unakuwa ni mchache, au vipi? I don't know kama hapa Tanzania tukisema tuamue kuleta sherehe za kitamaduni, sijui tutaweka sherehe gani? Kwa sababu na sisi wenyewe tuna tamaduni zetu, ingawa pengine hatujazileta katika ukubwa huo. Naamini hata kuna makabila mengine yanafanya hizi mila na kusherehekea mambo tofauti tofauti kila mwaka. By the way, nilipita kwenye page ya Cardi B rapper, alikuwa ameweka video fulani hivi ambayo inamuonesha kavaa kama kinyago usoni hivi, though hii sitaweka hapo kwa sababu ilikuwa ni mbaya kidogo. Chini yupo utupu, yani kavaa tu ile nguo ya ndani na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kaona like hata watu wenyewe wanakuwa na akili fulani za uchizi uchizi hivyo, wanakuwa kidogo kuna vitu vingi wanapenda kuifanya kwa ajili ya kuburudisha ama kufurahisha, au sio? So kwa wewe mwana SNS ambaye uko nje ya Tanzania, whether uko Marekani ama nchi nyingine yoyote ile ambayo mnasherehekea hizi siku kubwa duniani ya Halloween, Halloween Day, unaweza kutuambia hapo na kushare experience tangia umeenda huko ughaibuni, hali inakuwaje? Experience ya wewe kuwa unashiriki katika hizi sherehe na kama unafanya hivyo ikoje?
Lakini vile vile unaweza ukatuambia kitu gani kingine cha tofauti ambacho umekutana nacho na kinafanyika kwenye Halloween Day, au vipi? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.